Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin wa imam almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote yule ambao kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwenye uwezo atuwezeshe, atuweke miongoni mwa waja wema, Allahumma amin. Amma ba'd, ama nyuma ya hayo ndugu zangu ni katika Uislamu, ningependa tuangalie moja kwa moja minan nasiha, katika nasiha za jamaa moja ama mtu mmoja aliyetangulia akawa miongoni mwa as-salafu salih, watu wema waliotangulia. Na lakini pamoja jamaa huyo hakuwa miongoni mwa wanabii na hakuwa miongoni mwa watu wowote ambao kwamba wako na heshima fulani, lakini kutokamana na kitendo kimoja alichokifanya, kutokamana na tabia moja aliyolifanya, ilisababisha kuwa mashuhur mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu katika Qur'an, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha katika Qur'an sura mzima, akamwita, akatamka neno lake, hiyo sura akaita kutokamana na jina la jamaa huyo ama mtu huyo. Huyo mtu anaitwa Luqman. Luqman ma kana minan nabiyya wa ma kana minar rusul. Luqman hakuwa miongoni mwa mitume na wala hakuwa miongoni mwa manabii, lakini pamoja na tabia nzuri aliyokuwa nayo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuenda chini ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwanasihi watu mbalimbali, wallahi Allah alimpenda. So tunaenda kuzungumza na kuangalia moja katika min kalamihi, katika maneno yake huyu Luqman. Awalan qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anasema kuhusu neema aliyompatia ya hikma. Allah alimpatia hikma huyo Luqman mpaka Allah akasifu kutokamana hikma, akasema hikma ni kitu gani? Akaisifu hikma, akasema katika Suratul Baqara, akasema waman yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba waman yu'ta al-hikma, atakayejaliwa kupatiwa neema ya kuwa mtu mwenye busara mwenye hikma, wallahi faqad utiya khayran kathira, atakuwa mtu huyo amepewa kitu ambacho kwamba kiko na thamani, na ndani ya hiyo kitu kutakuwa ndani yake kheri ambayo kwamba ni kubwa muno, kubwa zaidi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, lakini ni wachache miongoni mwa viumbe wanaweza kufikiria na kuweza kupatia heshima na kuleta shukurani kwa Allah kwa neema hiyo aliyowapatia. Ndugu zangu, imekuja katika hadith ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an Abi Umama radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umama radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alisema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, kwamba inna Luqmana qala libnihi, hakika Luqman alisema kumwambia mtoto wake, ya bunayya alaika bimujalasati lulama, ewe mtoto wangu, ni juu yako, jaribu uzoeze.
Roho yako, uzoezeshe nafsi yako kujaribu kukaa pamoja na maulama. Kwa sababu gani? Fa inna Allaha la yuhyi alqalba almayit, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa anahuisha nafsi ambayo kwamba imeshakufa, hata kama sisi tunaiona ni nzima, lakini kwa kukosa imekufa. Kwa nini? Imekosa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imekosa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah liyuhyi alqalba almayit, Allah anahuhisha nafsi ambayo kwamba imeshakufa, imeshakuwa maiti, binuri alhikma, kwa kupitia nuru ya hikma alizowapatia maulama, kama vile kama yuhyi al-ardha almaytata biwabi almatal, ama biwabi walmatal. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kama vile anavyohuhisha ardhi kwa kupitia nini? Mvua. Ardhi kama imemaliza muda fulani haijanyeshewa na mvua, huwa ardhi inakauka. Ardhi inafanya nini? Inakauka. Lakini Allah anapoteremsha mvua siku moja, mbili, tatu, ardhi inarudia kuwa mzuri, kurudia kuwa yenye kuonekana vizuri, majani mabichi yanakuja. Kwa hivyo ardhi inakuwa kijani kibichi sehemu yoyote. Bimaana Allah ameshahuhisha nini? Ardhi. Kwa hivyo qila Hakim akaulizwa siku moja, kuna ulama mmoja anaitwa Hakim aliwahi ulizwa, qala, akaulizwa ma tashtahi, mbona tunakuona unashughulika, unatafuta nini? Akasema aqibatul yawm, mimi mkiona nashughulika huwa natafuta siku nzuri, mwisho wa siku nzuri.